Ni golikipa wa Simba Sports Club Ali Salim, lakini pia akiongozana na wachezaji wenzake wa Simba wakiweza kupasha misuli joto. Huyo unayemwona hapo ni golikipa Ayub, raia kutokea nchini Morocco. Hayo ni mazoezi ya wachezaji wa kikosi cha Simba Sports Club wakijiandaa kwa mchezo wao dhidi ya Al Ahly katika mchezo wa kesho kwenye ufunguzi wa AFL African Football League. Kama unavyoona hapo wakijaribu kukimbia kimbia mdogo mdogo, huyo ni Ali Salim akifanya fanya mazoezi kidogo ya kugongesha mpira mwamba. Benchi la ufundi la Simba nalo likiweza kuandaa program maalum kwa ajili ya wachezaji wao. Unamuona kwa mbali kule ni Saido Ntibazonkiza. Kama unavyoona kikosi cha Simba hapo kikiendelea kupashapasha misuli joto, wakikimbia kimbia kidogo au sema wakifanya jogging. Na kitu pekee ambacho nakusihi ni usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Vada TV, lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Vada TV underscore. Wachezaji waliotangulia mbele hapo ni Mohamed Hussein Zimbwe, Shomari Kapombe, Onana, lakini pia kuna Chefondo Malone, Kibu Denis, Inonga Baka amerejea bwana baada ya kuwa nje kwa muda mrefu baada ya kupata majeruhi katika mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union, mchezo wa ligi kuu uliopigwa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Aziz Fili naye akionekana hapo, Mzamiru Clatous Chota Chama nao pia. Kwa mbele yako ni magolikipa wa Simba Aishi Salum Manula naye amerejea, Ali Salim, Ayub Hafiz. Kama unavyomwona hapo Aishi Salum Manula yupo fiti kabisa, anaonekana kwa Waarabu Al Ahly siku ya kesho. Manula huyo amerejea bwana. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Vada TV, kikosi cha Simba hiko kikiendelea kupasha misuli joto. Kibu Kibidenga, Kibu Dennis akiendelea hapo mazoezi. Endelea kufuatilia Vada TV katika YouTube, subscribe, like, comment na kushare kwa wengine ili wazidi kuendelea kupata kile kilichokuwa bora kabisa ndani ya Vada TV. Bila kusahau upande wa ticket ni sold out. Mashabiki wa Simba wamehamasika kweli kweli na wapenzi wa soka wamehamasika kisawasawa.